Na ushiriki nikimtegemea Yesu tu. Baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu.
Siku 10 za maombi 2025, bali wewe usalipo. Siku ya nne, maombi yasiyojibiwa mabano na imani. Fungu elekezi Isaya 40 mstari wa 31 kipengele A, bali wao mngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Pendwa msikilizaji, kusubiri si kitu cha kufurahisha. Nani anapenda kusubiri? Kusubiri katika ofisi ya daktari, kusubiri mstarini, kusubiri ndege iliyochelewa kwenye uwanja wa ndege, kusubiri mtu ambaye amechelewa kwenye mkutano. Ibrahimu alilazimika kusubiri kwa miaka 25 ili kupata majibu ya ombi lake. Musa alingoja miaka 40 ili Mungu aingilie kati hatimaye. Yusufu alikuwa mtumwa kwa miaka kadhaa, kisha akakaa gerezani miaka michache. Si mahali pa kufurahisha pa kungojea kuingilia kati kwa Mungu. Kuna mifano mingi ya kusubiri msaada katika Biblia. Japo kungojea huleta changamoto kwenye subira yetu. Biblia inasema kwamba sifa moja ya watu wa Mungu ni subira. Vivyo hivyo kwa maombi, mara nyingi tunalazimika kusubiria. Kitabu cha Ellen G. White, Message to Young People, ukurasa wa 250 kinaeleza kila ombi la dhati hupata majibu. Jibu linaweza lisije katika namna ambayo unaipenda au kwa wakati ambao unalitegemea, lakini litakuja kwa njia na kwa wakati ambao litakidhi mahitaji yako. Maombi unayofanya peke yako, ikiwa umechoka, ukiwa majaribuni, Mungu anayajibu, sio daima kulingana na matarajio yako, lakini daima kwa ajili ya maslahi yako. Pendwa, kama Mungu angelijibu mara moja ombi lako hilo, tungeliweza kuchukua sifa kwa ajili yetu wenyewe. Ndiyo maana Mungu anapoona hakuna njia, anachagua kusema neno na jambo ambalo hatukuweza kuwaza linatokea. Ndio maana Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Pendwa, Mungu anaujua wakati ujao, anakujali, lakini pia anawajali wengine. Anaweza asijibu sasa kwa sababu analo jibu bora zaidi, au si wakati mzuri zaidi, au hauko tayari kwa mpango wake. Anaweza kuwa na jibu tofauti ambalo linashughulikia mahitaji mengine, mambo ambayo huwezi kuyafikiria. Anaweza pia kuruhusu kitu fulani maishani mwako kama njia pekee ya kumfikia mtu ambaye vinginevyo hangefikiwa. Mambo mengi yanatokea ambayo tutayaelewa mbinguni tu. Kwa hiyo, badala ya kumwomba Mungu ili aondoe changamoto, muombe yeye ili akusaidie kukua na kujifunza kupitia hizo. Hitaji letu kuu zaidi si mahitaji tu yaombayo, japokuwa mara nyingi ni mahitaji halisi. Hitaji letu kuu ni kumjua Mungu wetu. Kadri unavyomjua zaidi, ndivyo unavyomwamini zaidi, na ndivyo unavyomruhusu zaidi kufanya kazi. Wito wangu wa asubuhi ya leo ni kwamba Mungu anakuita kuomba na kumtafuta yeye. Tafuta uwepo wake, mpango wake, uongozi wake. Tafuta kumjua kabla ya kutafuta majibu na msaada. Kisha telekeza juu yake wasiwasi wako wote na umgoje Bwana. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, huwa hatupendi kungojea. Kungoja hutufanya tuwe na wasiwasi na uoga. Kwa hiyo kwa haraka tunasonga mbele na kutafuta suluhu zetu wenyewe.
Tunaomba utufundishe kutulia ndani yako, kama vile mtoto apumbazikavyo mikononi mwa baba yake. Tupe imani ya kujua kwamba unaishikilia kesho katika mikono yako yenye nguvu. Tunaomba tuweze kuishi kwa imani, si kwa kuona, bali kwa kile ambacho unatusaidia wakati wote wa maisha yetu. Tukiamini kwa jina la Yesu, amina.